Chama cha wafanyikazi wa viwanja vya ndege cha Kawu sasa kinataka mazungumzo na usimamizi mpya wa uwanja wa ndege wa JKIA na kampuni ya Adani yasitishwe mara moja. Wafanyikazi hawa sasa wakitishia kugoma endapo mazungumzo haya hayatasitishwa. Stephen Letoo na mengi kuhusu yanayotokota kwenye uwanja mkubwa zaidi wa ndege humu nchini.
Karibu Kenya hakuna matata, lakini wafanyikazi uwanjani JKIA wanasema kuna matata hapa. Hii ni kutokana na mkataba wa usimamizi wa uwanja wa ndege ya kimataifa wa JKIA ambapo wanasema imegubikwa na siri chungu nzima, huku kampuni ya Adani kutoka India ikipaniwa kuchukua usukani na kusimamia uwanja huo kwa miaka 30 kuanzia Novemba mwaka huu. Mgogoro huu unaotokota kwa kasi ukipelekea wafanyikazi chini ya muungano wa KAU kutangaza mgomo.
We are still in the 7-day period delay. However, we are demanding for immediate answers from KA on the three issues.
Kitovu cha mkataba huo kikiwa kampuni ya Adani kupata umiliki wa 100% ya usimamizi wa JKIA, huku serikali ikitoa kibali kwa kampuni hiyo kufadhili, kujenga na kuendesha mradi kwa miaka 30 na kisha kuipa kampuni hiyo ya Adani hisa ya umiliki wa kudumu. Kitoweo cha kampuni ya Adani kwenye mkataba huo kikiwa makubaliano yanayotaka faida inayotarajiwa ya 18% ya uwekezaji kwa kila mwaka kuingia kwenye kikapu cha Adani kutoka India. Muungano wa KAU chini ya unahodha wake Moses Ndiema wametaja mkataba huo kuwa hatari na kuonya serikali kuwa kuweka sahihi mkataba huo ni sawia na kupanda mchongoma na kushuka itakuwa ngoma.
So the issue of ending engagement with Adani representation was one of the reasons why we had demos this morning. Two, by extension also we said all other stakeholder engagements should stop.
Kwenye mkataba huo, kampuni ya Adani imeitekenya serikali kwa kupendekeza uwekezaji wa shilingi bilioni 97 katika kuunda jengo jipya la JKIA, mfumo mpya wa teksi na njia mbili za kutoka kwa haraka. Wafanyikazi uwanjani JKIA sasa wamezua hofu ikiwa pamoja na uwezekano wa kazi kupotea kutokana na usimamizi mpya wa JKIA. Wiki iliyopita wabunge pia waliipinga mkataba huo na kutaka Wizara ya Fedha kusitisha mpango huo mara moja. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.